Hawa watoto ulionao wewe ndio mwalimu wao ambao wanafanya muziki.
Mimi ni mwalimu wao na nimewasaidia kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu na wenyewe walitumia utundu huo kama nilivyotumia mimi.
Mm. Mm, kama uliotumia wewe.
Kwa mfano jioni ukitoka kazini umechoka hivi, unaingia kwenye kinanda, unacheza, unafanya mazoezi kidogo kurefresh mind, labda uchovu wa kazi na nini.
Mm. Eh. Mm.
Unachoka saa 3 saa 4 unaingia kulala. Ukiingia kulala utafikiri kile kinanda ulichokuwa unacheza umejirekodi.
Mm.
Kumbe ulivyoenda kulala wao walikuwa wanakusikiliza chumbani unacheza, nao wanaingia wanacheza.
Mm. Ah.
Unasikia mtu anacheza wimbo hivyo kama ulivyokuwa unacheza.
Ah. Eh, unasema nani huyo?
Unafikiri labda kinanda kimejirekodi nani? Kumbe wao unapopiga kinanda wimbo fulani na wanaojua na wanasikia kanisani, na wanakariri kichwani.
Mm. Mm.
Akija pale na anapiga vile vile ulivyokuwa unapiga.
Mm.
Sasa nimekuja kushtukia wote wamepata kipaji kile kile na wamejiendeleza kimasomo.
Mm. Mm.
Kwa kweli sasa hivi wako mbali mno. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Wako mbali. Hongera sana mwalimu. Sasa ule mwanzo wao ni wewe au ni utundu wao? Ule mwanzo wao kwanza, kwa sababu mwanzo ndio unasemaga mgumu eh?
Mwanzo ilikuwa ni mimi.
Ulikuwa ni wewe. Ile do re mi fa so imbeni hivi na nini?
Na namfundisha kidogo, anakwenda vidole, unajua kwa bado anakuwa mdogo hawezi kujaa kwenye kinanda, lakini taratibu taratibu wanaweza.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja nikamjaribisha mmoja, tupo kanisani, nikasema hebu hapa sina mtu wa kucheza kinanda, hebu njoo ucheze wimbo fulani huu, jana tulifanyia mazoezi.
Eh. Eh. Nyumbani.
Sasa nikampeleka kwenye kinanda kanisani.
Okay, okay.
Jina Maria, jina tu.
Maria tuku. Eh.
Alipopiga wimbo ule watu kanisani walishangaa, kwa sababu kwanza miguu afiki chini kwa ananing'inia na elea hewani, lakini alipiga wimbo ule perfect mwanzo mpaka mwisho, mpaka alipotoka kanisani watu walimpongeza sana kwa kweli.
Mm. Wakashangaa. Eh. Eh. Tumfahamu ni nani huyo mtoto wako?
Huyo anaitwa Florian Mjwauzi.
Ah, Florian Mjwauzi. Huyo ni mkubwa kati ndo wa kwanza.
Ni mzali ndo mkubwa wa kwanza, mzali wa kwanza. Anafuatiwa na Valerian Mjwauzi, anamalizia Octavian Mjwauzi.
Wote ni wanamuziki.
Wote na muziki.
Hongera sana mwalimu.
Tunamshukuru Mungu.
Unajivunia kiasi gani kuwa na watoto ambao wamefuata nyendo zako?
Ni tunasema tunaweza kumwambia Mungu asante kwa sababu ameweza kukuza vipaji vyao kutoka kwenye familia yetu ambayo ni familia pia ya waimbaji wote, kama tulivyozaliwa watoto 8, wote ni wanamuziki kutoka wa kwanza mpaka wa mwisho.
Mm. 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 Ah.
Lakini kama itosha, hata baba yetu mzazi ni mwanamuziki.
Ah. Ni mwanamuziki. Ah, ni bado yupo?
Hapana, ameshatangulia.
Ah, alifariki. Ila alikuwa ni mwanamuziki mzuri tu.
Ni mwanamuziki mzuri tu, mwimbaji. Jioni amsali sala bila nyimbo, na atafundisha nyimbo zote, zile nyimbo zote kwenye kitabu kikubwa tunazifahamu kichwani zote, beti wa kwanza mpaka mwisho.
Bila nyimbo. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanamuziki. Na ile siku ya Ekaristi Takatifu, kule kwetu kuna kuwaga na utaratibu fulani, ile siku ya Ekaristi Takatifu, ule wakati wa maonyesho ule siku yenyewe ya Ekaristi Takatifu, wakati wa andamo la Ekaristi, huwa kuna goma kubwa la baragumu linapigwa.
Mm. Mm. Oh, kule Bukoba.
Yani linaponyanyuliwa Ekaristi hivi linapigwa ile kiki kiki.
Okay. Mm.
Basi sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yake ile siku hiyo, linapigwa, yani unasikia yani mji mzima mnatetemeka.
Oh. Mpaka mtetemeko. Mm.
Kwa hiyo hata maandamano ya Ekaristi anakuwa nara amelivaa shingoni, ile goma linapigwa kila Ekaristi inapokuwa inaoneshwa pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanamuziki mbobevu, na nisiseme kwamba labda tulirithi kutoka kwake
Mm. Au nafikiri baba ana mchango mkubwa sana wewe kuingia katika.
sana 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 tu, kwa sababu kama nilivyokuambia hawezi kusalisha sala hiyo ni asubuhi au ni ya jioni bila kuimba, haiwezekani.
Hongera sana mwalimu. Mm, bila kuimba. Hongera sana.
Nashukuru.